Ambavyo tunavisikia, lakini leo nimepata faraja kuwasikieni ninyi kwa vinywa vyenu mkisema haya. Ninatamani sana katika hayo mnayoyasema muishi katika haya. Nianze jambo la kwanza, sisi kama viongozi wa dini tuko tayari sana kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Na tunaona sisi ni viongozi wa dini, kuna majukumu yetu tuliyopewa, lakini kwa upande wa serikali na ninyi pia kuna majukumu ambayo mmepewa, lakini kikubwa msaidieni sana mama. Mama ana maono mazuri sana, lakini mara nyingi wengine ambao wanateuliwa na mama hawaendi na falsafa ya mama. Lazima tuwe wa kweli, hawaendi na falsafa ya mama. Lakini mimi niwaombe msiwe wasaliti katika falsafa ya mama. Ninyi mmepewa jukumu na sijajua kama huwa mnaelewa, lakini nafikiri mama anatambua. Juzi nilikuwa nasikiliza hotuba yake, anaonyesha ni namna gani yale machungu aliyonayo. Na mimi niseme kwamba chama hiki kimepewa dhamana ya kutuongoza sisi wananchi. Ni vizuri mkaelewa ile dhamana au ule umuhimu ambao wapiga kura walienda toka asubuhi, wako kwenye foreni mpaka saa 10 kukiweka chama hiki kwenye madaraka. Kwa hiyo muone kwamba ule umuhimu ule ule na ninyi mnasimama katika dhamana ile ile katika nafasi yenu kuyatekeleza au kuondoa zile kero za wananchi walizo nazo. Sisi tunaitwa wachungaji na hao tunaowahudumia wakija kwetu tunaita waumini, lakini ninyi mnasema wananchi. Lakini niwaombe sana, msaidieni mama ili haya ambayo tunataka tuyaondoe katikati ya hizi kero katikati ya wananchi ziondoke. Mimi nashukuru sana ndugu yangu wa chama, umezungumza vizuri sana. Sio kukagua tu. Unaweza ukakagua, lakini ile je, umeikagua iko sawa sawa? Ina viwango? Sasa tunataka tuende kwenye viwango zaidi, badala ya kusema jambo hili unalifanya kwa miaka kila siku miaka hiyo hiyo. Tubadilishe. Amina. Twende hatua nyingine. Lakini lingine ni kuombe DC. Ni kuombe sana. Sisi viongozi wa dini na sisi tuna mawazo yetu. Tutatamani siku nyingine tutakapokuita tukae pamoja na wewe pamoja na mwenzetu wa chama tuwaelekeze. Kuna na sisi kuna kero ambazo tunazipata kama wachungaji. Kwa hiyo lakini ninategemea sisi tuwasaidie wananchi, tuwasaidie. Kwa hiyo mfanye kadri mama anavyowaelekeza. Na mimi na imani tukifanya kadri mama anavyotuelekeza, hakika Watanzania sisi sio maskini kupitiliza. Lakini niwashukuru halmashauri. Kweli mji wa Tunduma sasa hivi tunauona unakwenda vizuri. Unakwenda vizuri tofauti na huko nyuma. Tunakwenda vizuri. Sasa tuwaombe msilewe sifa. Msilewe sifa. Hiyo ni mbaya zaidi. Hata sisi wachungaji wakisema mchungaji yuko vizuri, sisi ndio tunakazana zaidi kuomba. Ndio tunakazana kuomba. Sasa na ninyi kwenye nafasi hiyo endeleeni kufanya vizuri zaidi. Na mimi nina imani mkifanya vizuri wananchi wataendelea kuiamini serikali hii ambayo imewekwa madarakani. Wataendelea kuiamini. Na hasa kwa kazi au kwa miradi inayoonekana. Kwa miradi inayoonekana. Hatupati shida. Mimi nashukuru sana, sasa hivi unaweza ukaenda ofisi yoyote ukakaa dakika ngapi na una shida gani? Umehudumiwa. Zamani walikuwa hawakuulizi, utakaa pale utafikiri kama na wewe manager fulani usiyekuwa na kampuni. Lakini sasa hivi unaulizwa. Sasa tunaona ile heshima kwamba sasa tuko kwenye mstari tunaotaka. Sasa tutoke kwenye mstari twende mbele zaidi. Ndio vision ya mama pia. Lakini mwisho ni washukuru katika kikao hiki kwamba tumekwenda vizuri na sisi tunaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali yetu, kwa sababu tunaamini kwamba kila kunapoitwa Jumapili au Jumatatu, Juma ngapi, tunaendelea kuiombea serikali yetu ili iweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana wakuu wa idara, na ninyi mna nafasi ya kufanya, hamna tofauti na wachungaji, na ninyi mna nafasi hizo hizo mlizopewa. Kama ni mkuu wa maendeleo, sijui idara ya maendeleo na nini, na wewe fanya kazi yako kwa uaminifu, kwa Kwa sababu na wewe umewekwa katika nafasi hiyo. Kwa niombe sana, sote tukikaa kama timu moja, hakika mji huu wa Tunduma utakuwa safi kabisa. Hatutakuwa na yale malalamiko mengine madogo madogo, si hili sijatendewa vizuri. Tunataka sote tuimbe wimbo mmoja kwamba ukienda Tunduma mambo yao yako safi. Ndicho tunachotaka. Iwe kwenye serikali, iwe kwenye chama, tunataka sote tuimbe wimbo huu mmoja, kwa sababu ndio dhamana tuliopewa.